Refresh.
Hamadai on to the next. Well, ametoa ngoma mpya pamoja na Alikiba. Of course amemshirikisha Alikiba, ngoma inaitwa Niamini. Ni ngoma moja kali sana ukisikiliza. Sasa leo kwenye Refresh ametuchana sababu za Alikiba kukubali kufanya kolabo hiyo, na pia amewajibu walimwengu waliosema kolabo hiyo kaipata kirahisi sana kutokana na kwamba Alikiba ni mtu wake wa karibu.
Haijawa rahisi, haijawa rahisi kwa sababu bila kupambana isingefanikiwa, bila kuandika mziki mzuri nisingefanikiwa, bila kuwa na nidhamu nisingefanikiwa. Kwa hiyo kuwa na nidhamu sio kitu cha, yani sio kitu kidogo. Kuwa na heshima ya kujua kwamba natakiwa mipaka yangu iwe wapi, mziki wangu ni uheshimu vipi, biashara yangu hii nifanyeje. Sio kila mtu anaweza kuwa hivyo. Mwingine ana kipaji kikubwa cha kuimba, umeelewa vizuri, lakini hauheshimu mziki au hana heshima na mziki wenyewe, umeelewa vizuri. Watu wanaimba vizuri, wanaheshimu, lakini hawapambani, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ili utimize vyote hivyo peke yake hiyo ni changamoto kwa tasnia hii. Uwe na vyote hivyo, uwe mpambanaji, uwe una kipaji cha kweli cha kuweza kuandika ngoma kali, lakini uwe na nidhamu. Hamadai ni mmoja kati ya wasanii ambao najivunia kwenye hilo, namshukuru Mungu. Nipo kwenye hiyo package. Umeelewa vizuri eh? Ukizungumzia wasanii ambao wana nidhamu, huwezi kumkosa Hamadai. Ukizungumzia wasanii wanaopambana, huwezi kumwacha Hamadai. Ukizungumzia wasanii wenye kuimba, wenye kipaji cha kweli, huwezi kumkosa Hamadai. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sio kazi rahisi. Kwa hiyo hata King, mbali na kwamba amekuwa ni mtu ambaye hafanyi kolabo mara kwa mara, lakini ukimkuta amefanya ni kuna kitu, basi kitu chenyewe ndio hiko ninachokizungumzia kwamba kipaji ndani yangu, heshima iliyopo ndani yangu, kupambana pia kulikopo ndani yangu. Kwa hiyo vyote hivyo ukiviunganisha panamfanya mtu kama Alikiba au mkubwa mwingine yoyote kuona kwamba kwa nini si support kijana kama huyu, anafanya vizuri, anapambana, ana heshima, yani mimi kwa nini simsupport?
Ila kuna stories zinasambaa mitandaoni bwana, zikidai kwamba Hamadai ndio alikuwa awe msanii wa kwanza kuwa signed King Music, lakini ikashindikana kwa sababu alisainiwa The Mafia.
Kipaji changu kinaniruhusu mimi kuwa kwenye lebo yoyote. Kipaji changu kinaniruhusu mimi kuwa kwenye kampuni yoyote au kusimamiwa na yoyote. Mapambano yangu yananiruhusu mimi kufanya chochote. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo huenda ingetokea au huenda itatokea. Chochote kinaweza kikawezekana.
Na hizo data zinazosema kwenye mitandao kwamba sababu ilikuwa wewe kuwepo The Mafik ndio ikashindikana. Kweli?
Huenda, mimi sijui, ila huenda.
Ila huenda.
Huenda. Huenda ilitakiwa kuwa hivyo au inatakiwa kuwa hivyo. Sijui.
Wapo mimi nataka wajibu walimwengu, wanasema baada ya kusikia ngoma hii wakasema huyu ndo Hamadai sasa. Hapa kati alipotea tangu The Mafik ilivyoacha kufanya kazi kwa pamoja, Hamadai akapotea. Sasa huyu ndo Hamadai ambaye tunamjua sisi. Unajibu nini walimwengu wanasema kwamba ilivyopotea The Mafik kuacha kufanya kazi kwa pamoja, wewe ukapotea ndio umerudi kwenye project hii? Unajibu nini walimwengu wenye fikra hizo?
Aha. Ni wapo sawa kwenye mawazo yao kwa sababu kila mmoja anakielezea kitu namna anavyokiona. Umeelewa vizuri eh? Kwa mara ya kwanza unavyoonekana ndo mtu anaweza kukujaji, huyu kaka shati lake baya. Sio, umeelewa vizuri? Akikaa pembeni sasa anaweza, yule jamaa anavaa sana, sana mashati mabaya yule. Kumbe ndo wakuona siku hiyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huenda kwenye mambo yangu makubwa ambayo niliwahi kulifanya ili moja wapo. Na ndio maana imeweza kumfanya mtu aongee kwamba yes, sasa huyu ndo Hamadai. Nashukuru kwenye comment kama hizo ninazozipata, inanifanya sasa nione ni wajibu sasa kuendelea kufanya makubwa zaidi ili yaweze kuonekana tena sio kimshangao.
Pia walimwengu wamekuwa wakisema kwamba Hamadai ameacha kuwa na urafiki na Rhino kwa sababu ya tabia za Rhino ni mieyusho. Yani for example, kiki ambazo zinatokea hapa na pale. If you recall, mwaka jana kuna kiki moja ambayo a lot of people hawakupendezwa nayo baada ya kujizushia kifo and stuff like that. So talk to us.
Hapana. Hapana. Unajua ni nini? Kama ingekuwa ni hivyo tusingefikia tulipokuwa tumefikia.
Umeona bana, kwa sababu tabia ya mtu huwa haijifichi. Umenielewa vizuri? Tabia ya mtu huwa haijifichi. Na ingekuwa kuhusiana na hilo ndo labda limefanya labda ukaribu uwe upungue au na nini na nini, basi ingekuwa kundi lingeshavunjikaga tangia huko nyuma huko. Umeona bana? Kwa sababu The Mafik imefanya mambo mengi sana. Umeona? Imefanya mambo mengi makubwa. Umeona bana, kwa siwezi kuizungumzia chochote kibaya The Mafik. Lakini kuhusiana na hilo la ushikaji, mimi sina tatizo na mwanangu. Umeona bana? Namuombea na namtakia kheri kwenye mapambano yake. Afikie malengo yake. Umeona bana? Hakuna shida, ni tu kupungua kwa mawasiliano, sio kwa mimi na Rhino au kwa mtu fulani na mtu fulani. Hiyo ni huwa inatokea tu kawaida, yani kwenye maisha ya kawaida. Sometimes mtu hata unaweza kimaisha ya kawaida unaweza usiwasiliane hata na ndugu yako uliozaliwa naye, umeona bana, kwa muda mrefu. Sio kwamba eti una tatizo au sio kwamba kuna ugomvi, umeona bana, ni ile tu inatokea kwamba sasa nampigia na naongea nini, kama salamu, ina maana ni kawaida tu tunasalimiana na nini na nini, ile story tu za hapa na pale, kama hamna, sasa kuna haja gani ya kupigiana?
Refresh.